Siwaambie sijawaambia msina ingine imehappen hapo. Unajua kila kitu mafansi zangu anga mimi na wa-update. Sasa njuzi Mwobobia amekunja hapo, si akaniambia ati nimpeleke kwao Meru kwenda kuona msasi wake. Sijui alikuwa amekatiwa na panga miguu kwa jirani akichukua nini. Sasa I think ni story za alikuwa anachukua kuku ya wenyewe hapo. Kidogo kidogo tukapanda, Mwobobia akaniambia anajuana na hao watu wanaendesanga gari hizi za miraa. Si nikapanda huko mimi. He, sijakwambia nikamita very handsome gentleman from Meru. Alikuwa na kasimu kale katururu, kasimu kale kalikuwa kana kamewekwa mbranda hapo katikati, alikuwa anachew tu njugu kidogo kidogo, hata na muandemaya venye alikuwa anachew hizo njugu. He, tukaendanisa naye, wacha Mwobobia akuwe jealous. Mwobobia akakuwa jealous. Wakaanza kuskriminiana huko kwa gari. Nakwambia sio mboi, alafu ameteremusa trosa venye unaonanga mtu ameteremusa trosa inaonekana mboxa huku nju. Hey, wacha Mwobobia akuwe jealous. That man was very cute from Meru, akia Mungu mimi nilimwandimaya. Kwanza venye alikuwa anasika huko katururu kake kalikuwa na mbranda. Ndio aliniambia ati ni ku prevent the battery from falling out. That man was very handsome. Very handsome. Sasa Mwobobia amekuwa jealous until tukifika kwao Usago anaambia mama yao sijui nilikuwa na date nani, sijui nini nini, sijui nini nini. Mamake wacha anitetese na tena haizi jiangalia vizuri sana, alikuwa ameenda kuimba kuku ya wenyewe kwa jirani akakatwa miguu. Saa hii ilibidi tumpeleke hapo hapo dispensary. Saa hii alikuwa unasema kuimba kuku ya wenyewe, swali kuku Meru saa hii hata inauzwa 250 na unauza miraa. Neema naona Mwobobia anakunja, nita-update hiyo story very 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 soon. Nita-update next time, nita-update venye hiyo mama Mwobobia alifanya, sawa? Angalia kale kandem sasa. Angalia kale kandem kanakunja venye kako na tumiguu tusirimu. Na venye kanalingalinga huku akienda kakimbounce bounce na hata huku nyuma ni kuflat kama taya za gari. Hebu tutaongea mambeste zangu.